Naam, bila shaka ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, na ukaribishi katika Kurasa dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wadau wa elimu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo wamekutana kujadili mambo mbalimbali yahusuyo elimu, ikiwa ni pamoja na matokeo mabaya ya wanafunzi wa kidato cha 4 yaliyotangazwa hivi karibuni na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania, Dr. Shukuru Kawambwa. Katika mkutano huo, wadau hao wa elimu wametoa mapendekezo yao kwa serikali, ikiwa ni pamoja na kutatua migogoro ya kimaslahi baina ya walimu na serikali, sanjari na kuacha kuifanya mitaala ya elimu kama biashara kwa kila aliyenayo kupendekeza itumike shuleni.
Mwalimu anapokuwa kwenye marumbano na sekta yoyote, idha iwe shule binafsi au iwe serikali, uwezekano wa wanafunzi kufeli ni mkubwa, kwa sababu mwalimu ndiye anaye interact moja kwa moja na mwanafunzi, ndiye anajua amfundishe nini, mwanafunzi amefika level gani, ana uwezo wa kufanya nini. Kwa hiyo serikali itakapokuwa imekaa vizuri na walimu, ikamaliza mgogoro wote unaohusu walimu, ili swala la kufeli huwezi kuliona tena.
Kuna mwalimu wa siku nyingi anaitwa Ephraim Kezirabi. Kuna kitabu chake amekiandika cha mashairi kinaitwa Dhifa, na shairi yake moja inaitwa Wito kwa Walimu Wote. Amegusia sana mambo ya namna hiyo kwamba mwalimu anayepata mshahara wa mkia wa mbuzi asaishi madaftari ambayo yamejaa rundo kubwa hawezi kabisa, kwa sababu tumemdharau huyu mtu.
Tatizo moja ni kwamba wanaotengeneza mitaala imekuwa ni biashara sasa, kwa sababu atatengeneza mtaala leo, kesho atakwenda Wizara ya Elimu atasema na mtaala wangu naomba ukubali, na wizara bila kuangalia au TAI bila kuangalia Tanzania Investment Education Investment Institute of Education, wao hawaangalii madhara ambayo wanapata hizi shule wakati wa ufundishaji.
Tuendelee na Kurasa. Tume ya Ushindani wa Kibiashara nchini Tanzania FCC kwa kushirikiana na shirika la viwango nchini TBS pamoja na jeshi la polisi imekamata bidhaa bandia katika maeneo mbalimbali ya nchi. Afisa mwandamizi wa mawasiliano ya umma wa FCC Bwana Frank Mdimi amesema kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu tume hiyo imekamata jumla ya makontena 313 yakiwa ni bidhaa mbalimbali bandia na kuadhibu wafanyabiashara 272 kwa kujihusisha na biashara ya bidhaa bandia.
Wahusika pia wamechukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za alama za bidhaa, ambapo watatakiwa kulipa faini kwa mujibu wa sheria, na bidhaa zile ambazo zitaendelea kuwa ambazo zimekamatwa hazitaweza kurudishwa kwao, bali zitateketezwa kwa gharama ya wale waingizaji wa hizo bidhaa.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Tandale Mitumbani wameiomba serikali kuwaboreshea barabara inayoingia sokoni hapo ili kupunguza msongamano wa magari yanayotumia barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na ufinyu wa barabara hiyo, magari yanayopita yanaweza kusababisha ajali, na kuongeza kuwa hata mvua zinaponyesha barabara hiyo imekuwa ikijaa maji na kuathiri biashara zao.
Huwa inaponyesha hii barabara kwamba inajaa maji afu msongamano wa gari zinakuwa nyingi. Kwa tunaomba serikali labda iturekebishie kidogo,
Labda iwarekebishie kivipi?
kuboresha barabara, waweke hata lami, kwa sababu kama hapa dimbwi likijaa maji yanakuwa mengi sana, gari ikipita inachafua watu.
Mi wito wangu wa serikali, naomba tuboreshe barabara iwe nzuri ili wafanyabiashara tuzidi kufanya biashara kwa amani na upendo.
Kuna taarifa kwamba hata madaladala wakati mwingine njia inapobana kule Manzese wanatumia njia hii, labda hiyo unaionaje?
Madaladala njia inapobana, madaladala anatumia njia hii kukatiza kwa sababu kutokana na msongamano wa barabara na msongamano wa magari unakuwa mwingi, kwa hiyo naona wakatiza katika barabara hapo watoke mbele kwa mbele.
Tumehitimisha Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyojiri mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.